Bana, Zuchu ni kama Diamond Platnumz tu, nyota yake imekaa vema sana, na kwenye hili Diamond Platnumz pia nafikiri yuko proud sana, na hili pia inaweza ikawa moja kati ya majambo ambayo yatapelekea Zuchu kubaki na bwana Diamond Platnumz kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana tu, kwa sababu wapo watu pia wanasema Zuchu bana, nyota yake ni kama ya bwana Diamond Platnumz. Hii ni rekodi mpya ambayo Zuchu kaivunja na haijawahi kutokea of course kwetu sisi pia, wana Tanzania, wana East Africa pia. Na sasa hivi bana, hatuwezi tukaendelea tena kubishana sana tu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ukubwa wa Zuchu. Kajisemea Baba Levo pia, kama unataka kubishana kuhusiana na ukubwa wa Diamond Platnumz, anasema uje na evidence, sio unakuja na kubishana tu. YouTube pia leo bana wamenyoosha mikono kwa Zuchu. Zuchu ni mmoja kati ya wasanii wa kike kutokea Bongo ambao licha ya kufuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, Instagram, lakini YouTube pia wamekubali mziki. Mara ya mwisho nakumbuka alikusogezea takwimu za Zuchu akiwa mmoja kati ya wasanii ambao aliongoza kwa kupata hashtag nyingi kwenye mtandao pia wa TikTok. Yani ni zile nyimbo za Zuchu ambazo watu wanakuwa wanazifanyia challenge na kumtagi Zuchu ili aweze kuona zile nyimbo. Kama utakuwa unanielewa, nafikiri hapo nimeliweka uzuri. So alikuwa amekula hashtag nyingi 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 kweli bana. Huyo ndiye Zuhura, mtoto wake Nabii Khadija Omar Kopa. Nafikiri yuko proud pia akiwa na miaka 3 tu sasa hivi kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava. Huyu hapa ni Zuchu bana, ameweka rekodi ya kuwa msanii wa kwanza wa kike kufikisha jumla ya views milioni 500. Bana, hawa ni kwenye mtandao huu wa YouTube. Sijui kama unanielewa hapa ninapozungumzia Miracle. Just imagine kwenye game ya Bongo Flava kumekuwa na wasanii wengi sana hapa. Tunazungumzia dada zetu kina Jide, tunazungumzia dada zetu kina Ray C kitambo hiyo, lakini pia sasa hivi tunazungumzia pia dada zetu kama kina Maua Sama, kina Nandy. So just imagine bana, Zuchu ana miaka 3 kwenye game hii hapa ya Bongo Flava and amefikisha views milioni 500 kwenye mtandao wa YouTube. YouTube pia wamekubali mziki bana. Yaani ni kwamba namba za watazamaji wa kazi zake wamefikia milioni 500. Bana, da, noma sana. Labda unatamani kufahamu kidogo anafuatiwa na nani baada ya yeye kuwepo top pale. Anafuatiwa na huyu ni bidada pia kutokea hapa hapa East Africa, na hii ni Bongo Tanzania. Tukiendelea pia kukarisha wenzetu majirani, msijisikie vibaya bwana. Zuchu anafuatiwa na mrembo Nandy. Bana, anafuatiwa na Nandy ambaye ana views milioni 184 kutoka kwa Nandy. Sasa just imagine milioni 184 mpaka milioni 500 kwa upande wa Zuchu. Yaani hatuwezi kusema anafuatiwa. Tunasema mwingine anayefuata, kwa sababu kufuatiwa at least angekuwa na 400, 350. Hapa bwana tunasema mwingine ambaye kidogo anaweza kukadiriwa kumfuatia Zuchu ni Nandy ambaye tayari ana views milioni 184 kwenye mtandao wa YouTube na ameshika nafasi ya 5 barani Afrika kwa wasanii wa kike wenye views wengi zaidi kwenye mtandao wa YouTube. Zuchu sasa akiwa na nafasi ya 5 Afrika nzima. Unajua Afrika ina nchi ngapi? Sasa Zuchu yuko nafasi ya 5 pale bana. Kuna sababu gani bwana Diamond Platnumz kupepesa macho eti bana, nyota imeenda freshi? Unajua ni kwamba Diamond Platnumz pia hata kwenye mitandao ya YouTube huku amekuwa akikalisha pia wasanii wengine hata kutokea Nigeria. Kina Burna Boy pia wamekubali mziki kupitia YouTube. Sasa hivi Diamond Platnumz ana subscribers bana wa kutosha wengi sana kwenye YouTube yake. Sijataka kukutajia ni ngapi mpaka sasa hivi kwa sababu namba zina change sana. Mara mwisho nimeangalia ilikuwa juzi hapa, nsije nikakurisha matango pori kwa sababu huyu jamaa yuko very very speedy. Naweza nikakurisha matango pori, lakini Diamond Platnumz pia sio kinyonge, ila Zuchu ndo hivyo tena kashakarisha views milioni 500, amewatengeneza hapo mpaka sasa hivi, akifuatiwa na mrembo Nandy na akishika nafasi ya 5 barani Afrika kwa wale watoto girls wa kike. Da jamani. Girls wa kike tena. Tuiane radhi tu, furaha sometimes zikizidi mambo yanakwenda hivyo. Jama, hii ni Hot Chamber, mimi Samba, kazini wako binamu, mtoto wa mama mkwe, Bene, hadi baadaye taendelea pia kubonga stori zingine mobu. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber.